Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena katika kipindi cha kujifundisha neno la Mungu. Nilikuwa na topic ambayo nilikuwa nafundisha kuhusiana na maombi, imani, lakini pia ufahamu. Ikawa ni ndefu, ikabidi nikaikata ndio niwe na sehemu ya pili. Kwa hivyo hii ni sehemu ya pili ya topic ya maombi, imani na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tusome katika kile kitabu cha Mathayo ama Mathayo mlango wa 15 kuanzia mstari wa 21, nataka tuende mpaka ule mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande ya Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, umrehemu Bwana mwana wa Daudi, ama unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye akumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. 24 sema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo ndivyo Bwana, lakini hata mbwa ula makobo yaangukayo mezani pa bwana zao. 28 nasema hivi, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Asante sana. Nataka nifundishe kuhusiana na imani, lakini pia maombi, imani, lakini pia ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anaelezea ama haya maandiko anaelezea kuhusiana na mwanamke mmoja ambaye ni mwanamke anaitwa mwanamke Mkananayo. Na yule mwanamke alikuwa ametokea upande wa Tiro na Sidoni. Yale maeneo yalikuwa yanajulikana sana kwa uchawi wakati ule. Ndio maana ukiangalia mtu kama Jezebel alikuwa ametokea huko Tiro na Sidoni. Lakini pia yule ama wale wanawake ama yule mwanamke ambaye aliubadilisha moyo wa Solomoni akamjengea madhabahu ya Baali alikuwa ametokea kule tu Tiro na Sidoni. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa kwanza na mstari wa mpaka mstari wa 13 utakutana na mfalme mmoja ambaye anaitwa mfalme wa Tiro. Yule mfalme wa Tiro, ukisoma historia yake vizuri sana, utaona kwamba maandiko yanamuelezea mfalme wa Tiro ya kwamba ndiye alijenga ile madhabahu ya Yerusalemu ambao Solomon ndio alikuwa anaisimamia wakati ule, mfalme Solomon. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma historia yake kwenye kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia mstari wa kwanza 13, utaona kwamba huyu ndiye Freemason ama ndiye mtu ambaye alianzisha kikundi cha Freemason. Maana alikuwa anatumia nguvu za kishetani ili kufanya kazi ile kazi ambayo alikuwa anaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikueleze jambo hivi kwamba huko Tiro na Sidoni pia ndio alitokea huyu mwanamke Mkananayo, ambaye huyu mwanamke maandiko yanasema ya kwamba Yesu anamuita mbwa. Sasa nataka tuanze hatua baada ya nyingine ukiwa na huo ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande ya Tiro na Sidoni. Mstari wa 22 nasema hivi: na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, umrehemu Bwana mwanangu, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye akumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. 24 hapo ndio nataka nifundishe sasa. Nasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huyu ni Yesu anamuongelesha mtu hivi. Huyu mwanamke amekuja kwa Yesu akihitaji msaada. Maandiko yanasema ya kwamba anamwambia Yesu, Naomba mwana wa Daudi Yesu unirehemu, kwa sababu mwanangu amepagawa na pepo, kwa maana mwanangu ako na shida. Lakini Yesu anamwambia mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu, tuseme ule mlango wa 5 na mstari wa 31, utaona Yesu anasema ya kwamba mtu ambaye ni mgonjwa ndiye anahitaji tabibu. Maana alikuwa ameulizwa na Mafarisayo na walimu wa sheria, kwa nini unakaa na watu wenye dhambi na watu ambao ni waasherati? Yesu akawaambia mtu ambaye ni mgonjwa ndiye anahitaji tabibu. Sasa hapa Yesu ameletewa mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye ako na shida, na badala afanye kile ambacho alikisema kwamba mtu ambaye ni mgonjwa ndiye anahitaji tabibu, maandiko anasema ya kwamba Yesu anamwambia yule mwanamke, mimi sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ile package ambayo mtu anatokanga mbinguni akiwa ameibeba sio kwa ajili ya kila mtu. Kumbe ile kazi ambayo Mungu alikupaka ndani yao nayo au kuja hapa duniani ili umfanyie mtu yeyote yule. Kuna mtu ambaye Mungu amekuunganisha naye. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 11:28 pale, maandiko yanasema ya kwamba njooni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Yesu ako nao mzigo wake ambao alikubebesha ukitoka mbinguni, ambao ni kipawa ama ile kazi ambao alikuitia kuifanya hapa duniani. Anasema mzigo wake ni mwepesi, lakini huo mzigo haukuja hapa duniani kuutua kwa mtu yeyote ule. Kuna yule mtu ambaye Mungu alikuunganisha naye, kuna yule mtu ambaye Mungu alikuleta hapa duniani ili ukapate kumpea huo msaada. Ndio maana mimi nikianza kufundisha neno, nimebeba neno kwa ajili ya uponyaji, nimebeba neno kwa ajili ya kuinua watu, nimebeba neno kwa ajili ya kufariji watu, lakini ile neno sio kwa ajili ya kila mtu. Kuna yule mtu ambaye Mungu alinituma kwa ajili yake. Yesu anasema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Ndio maana unaweza ukaona mtu mzuri ambaye ako na vitu vingi kwenye maisha yake, lakini kama haujaunganishwa na yeye, kama Mungu hakupanga kwamba hicho kitu kitakuwa chako wakati ule mtaungana na yeye, ujue kwamba ni bila shaka utapata. Naongelesha watu ambao wanatafuta mahusiano, unatafuta watu ambao wako na vitu, watu ambao wamefanikiwa. Ujue kwamba wanaweza kuwa wamefanikiwa, wako na magari, wako na majumba, lakini ikawa huyo mtu akuletwa hapa duniani ili akupee hizo majumba na hizo magari. Kwa hivyo hata ukiingia nayo kwenye mahusiano, hata kama utafanya jambo lolote, ujue kwamba ni bila shaka utapata. Maana huyu mtu akutumwa kwa ajili yako, akutumwa ili akusaidia upate gari wewe, lakini alitumwa kwa ajili ya mtu mwingine. Lazima ukajua ni nani ambaye amebebeshwa msaada wako, maana wakati ule unapoomba ujue kwamba Mungu anasikianga na kile ambacho anakifanyanga, anakutumia mtu aliyebeba kitu ambacho unakihitaji. Hicho ambacho unakihitaji kuna mtu amekibeba, lakini kuna mtu mwingine ako nacho, ila sio chako, ni cha mwingine. Sijui kama anaeleweka. Yesu anasema nimetumwa ndio, ila sio kwenu ninyi Wakananayo, ila nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Ina maana Yesu anaweza akamwita, maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa 4:11 inasema akawaita wengine kuwa walimu, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wote akawaita. Inawezekana mtu akawa ameitwa kuwa nabii, kuwa chochote kile, lakini ikawa hajaitwa kwa mtu yeyote yule, lakini pia hajaitwa katika eneo ambalo anaenda. Maana Yesu alikuwa kwa Wakananayo, alikuwa Tiro na Sidoni. Kumbe hakuwa ameitwa kuhubiria hawa watu wa Tiro na Sidoni, alikuwa ameitwa kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa wamepotea. Kwa hivyo eneo ambao unafanyia biashara, eneo ambao unataka kufanyia hiyo biashara ama unataka kufanyia chochote hicho, inategemea mafanikio yako. Ndio maana utaona mtu anatoka Nairobi anaenda ushago, anafanikiwa kule. Mwingine anatoka hapa Nairobi anaenda Marekani, anaenda kuteseka. Kwa sababu eneo lina uhusiano wa karibu na mafanikio yako. Maana ukienda katika eneo ambalo hakuna alisapoti mafanikio yako, utaenda kufeli ukifika kule. Position of acceleration. Lazima ujifundishe kujiposition, maana msaada wako kuna pale unapatikana. Daudi anasema nainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada ambao unauhitaji unatoka wapi? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza, maana unatafuta kwa watu wengine hawana.
Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu inafuata.